Hujambo mtazamaji wa Selous TV, karibu kwenye The Hot News ya hapa Selous TV. Mimi ni Immaculata Kayombo. Mkuu wa wilaya Namtumbo Ngolo Malenya amepokea gari moja kutoka kwa wakala wa misitu Tanzania TFS. Gari alilokabidhiwa na Vincent Walter, muhifadhi misitu wilaya Namtumbo, kwa niaba ya kamishna uhifadhi wa TFS nchini Profesa Dos Santos Silayo, ambapo gari hilo limetolewa ili kusaidia askari wanyamapori katika utekelezaji wa majukumu ya msituni. Sambamba na hilo, TFS Namtumbo wamekabidhi saruji mifuko 80 kwa ajili ya kuzigawa katika vijiji viwili vya Mtumbati Maji na kijiji cha Luhimbalilo vilivyo pia katika wilaya ya Namtumbo kwa ajili ya kuendeleza miundombinu mbalimbali katika wilaya hiyo, kama anavyofafanusha mkuu wa wilaya ya Namtumbo.
Kwamba taasisi huwa ina tabia ya kuweza kufanya rudisho, na sasa hivi tuna ujenzi wa miradi mbalimbali, lakini pia kuna ofisi za vijiji zinajengwa. Kwa hiyo kwa sasa wakiturudishia hivi, sisi tunapata faida kama serikali na wananchi, kwamba walau tunapata maeneo ya watendaji wetu kwa ajili ya kufanya shughuli za serikali. Lakini vile vile tumekuwa na tatizo kidogo, tulikuwa na changamoto na gari tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii gari baada ya kufika kwa kweli imeturahisishia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunapata nafasi ya urahisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Manake wakati mwingine ile gari ilikuwa tunapewa taarifa kwamba kuna uhalifu unatokea ndani ya hifadhi za misitu, lakini sasa wahusika au wataalam hawawezi kuwahi kufika kwenye maeneo husika kutokana na kuwa na gari chakavu.
Kwa upande wake, muhifadhi misitu wilaya Namtumbo ameeleza namna gari hilo litakavyowasaidia katika utekelezaji wa majukumu hayo.
Leo tumeshuhudia matukio mawili. Moja ilikuwa ni kukabidhiwa kwa gari ambalo tumekabidhiwa kutoka kwa kamishna wa hifadhi Profesa Dos Santos Silayo, ambayo kwa ujumla aliona changamoto ya wilaya kuhitaji gari kwa ajili ya kuwezesha shughuli za kiuhifadhi. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kama wilaya zimfikie, na tunashukuru sana na tunaahidi kwamba gari itatumika kadri ya matumizi yalivyoelekezwa, hususan masuala ya doria. Na wilaya yetu sisi sasa hivi inakabiliwa na masuala ya mifugo. Kwa hiyo kuongezeka kwa gari hii itasaidia pia hata kikosi kazi ambacho kimeteuliwa kwa ajili ya kupambana na masuala ya mifugo kuwasaidia kwenye swala la usafiri. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, lakini pia kamishna yetu Profesa Dos Santos Silayo kwa kuweza kuwezesha kutoa au kurudisha kwa jamii takriban mifuko 80 ambayo hii sasa itaenda kuhamisha hali ya wananchi au wanakijiji wanaozunguka hizi hifadhi kuona umuhimu wa hizi hifadhi.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Luhimbalilo Bwana Mohamed Hali alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa meneja misitu TFS kwa kuweza kutupatia mifuko 40 ya simenti ambayo itatuwezesha kufanya maendeleo katika kijiji chetu, ikiwemo kurekebisha madarasa ambayo tayari tulishaanza kuyatekeleza. Hii mifuko itatusaidia kwa kuweza kuyakarabati yale madarasa ndani ya darasa na nje ya darasa. Pia tunaomba wadau wengine waweze kufikia katika kijiji chetu na kuweza kutupa misaada kama hii.
Naye Bwana Saidi Moto, diwani wa kata ya Mputa wilayani Namtumbo, ameanza kwa kuishukuru TFS kwa kupokea mifuko hiyo katika kijiji chao.
Kwanza tunapenda kutoa shukurani za dhati kwenye shirika la TFS kwa ajili ya kutukabidhi simenti mifuko 40. Itabadilisha taswira ndani ya kijiji kujua kuwa ukihifadhi kwa wakati mwingine unapata cha kupata. Kwa hiyo nahisi wananchi watalipokea vizuri, na kijiji cha Mputa vijiji viwili ambavyo vimepitiwa na swala la hifadhi. Kwa hiyo hii mifuko ya simenti, mifuko hii 40 hatutakiachia kijiji cha Luhimbalilo peke yake, bali na Mputa, kwani kijiji cha Mputa nao pia hifadhi hii imewapitia.
Mtazamaji wa Selous TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Selous FM TZ na hapa YouTube kwa jina la Selous TV. Mimi ni Immaculata Kayombo.